Kufanya kitu fulani kanisani, kutoa sadaka kanisani, ni kwa sababu pia hawa ambao ninaimba nao, hawa majirani ambao nakuja nao kanisani, hawa marafiki ambao nakuja nao kanisani, wapate nao kuniona mimi nashiriki kanisani. Mungu hawezi kukujibu juu ya hiyo sadaka. Naongea na watu mahali hapa. Je, unaamka kwenye kiti kwenda kutoa sadaka madhabahuni kwa sababu watu wote wameamka kwenye kiti na mimi sina kitu? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu hawezi kukujibu juu ya nini? Ya hicho. Unaangalia nini? Mtazamo wako ukoje katika utoaji wako wa sadaka? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Najaribu kukufundisha hivi ikusaidie ya kwamba upate malipo ya kile ambacho unachokifanya. Usitoe tu sadaka yako ya nguvu yako, ya fedha yako, ya mali yako, kama vile unatoa kiingilio cha kwenda kuangalia mpira, unatoa kiingilio cha kwenda kumwona msanii fulani. Toa sadaka yako kwa lengo la kwamba Mungu akuwekee hazina juu mbinguni. Waangalie sadaka ya Dorcas. Nimekwambia sadaka ya Mungu inafanyaje? Inanena mbele za Bwana. Angalia sadaka ya Dorcas. Pamoja na kwamba huyu mtu alikuwa anasaidia wajane, anashonea watu wajane, amekufa, hawezi kuomba. Kufa ni usingizi mzito, si unajua? Na Yesu maana yake usingizi mzito, hata kwenye kuomba si huo ni usingizi mzito. Maana yake nini? Pamoja na kwamba Dorcas amekufa, amelala, watu wakaona wakaenda wakamlilia Petro, akamwambia ase huyu alitusaidia sana. Kila mtu anashika sadaka alikofanyaje, alikuwa ametoa haya mavazi. Petro akasema akaenda akafanyaje? Akamfufua. Kilichomfufua Dorcas ni sadaka zake wakati akiwa hai. Hebu jiulize, una sadaka ya kumsababisha Mungu akufufue? Jitafakari. Una sadaka ambayo inaweza ikafanya Mungu akikumbuka tu sadaka anasema uchumi wako umekufa, ngoja nikufufue. Una sadaka ambayo ikilia utasema ngoja nishuke nikafufue hii ndoa, ngoja nishuke nikafufue hii elimu yake. Jitafakari mbele za Bwana, jiulize mbele za Bwana. Sadaka yoyote inakuwa ukumbusho mbele za Bwana, hata kama umekufa, hata kama umelala, hata kama umeacha kuomba, hata kama ulikata tamaa kuomba, inakuwa nini? Ukumbusho mbele za Bwana. Namba mbili, mambo saba unapaswa kufahamu juu ya sadaka yako unayoitoa. Namba mbili, sadaka yako unapaswa uitoe kwa imani.
Amina.
Unapaswa kufanyaje? Uitoe kwa imani, kwa kutoka moyoni. Kile kitabu cha Waibrania, usitoe tu sadaka kama mashindano, usitoe tu sadaka kwa sababu unatakiwa utoe sadaka. Toa kwa imani. Biblia inasemaje? Waibrania 11 ule mstari wa 4, na Bwana anasema kwa imani, kwa imani, kwa imani. Hebu mwambie jirani yako kwa imani. Mwambie tena kwa imani. Biblia inasema kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Kwa imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hapo kusoma ile Mwanzo, hauwezi kuona mahali popote Mungu anamwambia Abili leta sadaka. Hamna. Ama anamwambia Kaini leta sadaka. Hakuna hiyo eneo. Ndio maana anasema kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudisha sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa hiyo unapotoa kwa imani, sadaka zako zinafanyaje? Zinanena juu yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweza ukawa umekufa kabisa kimwili, hauko duniani, umeondoka, lakini sadaka zako zinanena juu ya watoto wako. Naongea na watu mahala hapa. Naongea na watu mahala hapa. Zitanena juu ya mali yako. Je, kuna mtu akifa hivi na mali zinakufa hapo hapo? Hamna kitu namna hiyo.
Na mtu mwingine mahala hapa. Alafu mchungaji akaanza kusema, jamani, hili jengo kubwa hili mbona halitumiki tena? Kaambia huyu mtu afanyaje? Amekufa. Alipokufa na vitu vyake vifanyaje? Vimekufa. Na ni vitu vya thamani sana. Ni kwa nini? Kwa maana kwamba yule mtu angewekeza kwa Mungu aliye hai, zile mali zingenena mema kwamba anastahili kula damu yangu. Kwa hiyo watoto wake wangekula nini? Wangestahili kula zile mali. Ana madude makubwa sana mjini, kama matatu manne hivi yameondoka. Bwana asifiwe. Jana nikapata taarifa madude mawili yamechukuliwa na mtu mmoja wa hii nchi kwamba yaanza kufanya kazi. Amen. Ila ambayo tumeona. Amen. Tukasema ijapokuwa haruhusiwi kufanya biashara cha chuo kwa sababu yanagawa nini? Inagawa faida. Inagawa ajira, inagawa nini? Kwa hiyo yani ni kama nimesikia taarifa kwamba kuna mtu mmoja mkubwa sana kwenye nchi alichukua ile madude anaendesha. Lakini unaona, usiwe mtu ambaye ukifa na vitu vyako vinakufa, nyumba inakufa ikai mtu, magari yanakufa ikai mtu, mashamba yanauzwa, watu wanapita kwenye shida, kwenye dhiki. Kujua kwamba sadaka yako ukitoa kwa imani inaishi. Namba tatu, unatakiwa ufahamu juu ya sadaka yako, usitoe kwa manunguniko au kwa kujisifu juu ya sadaka. Sadaka yoyote unayoitoa usitoe kwa manunguniko. Ni bora usitoe hiyo sadaka. Usitoe kwa masikitiko, usitoe kwa kujisifu juu ya nini? Juu ya hiyo sadaka. Tambua tu ya kwamba ukitoa hiyo sadaka kwa manunguniko au kwa kujisifu, ukae kujua hiyo sadaka haitakuwa na faida, haitakuwa na madhara kwako. Naongea na mtu mmoja mahala hapa. Fungua kitabu chako kile cha Wakorintho wa pili 9 ule mstari wa 6. Wakorintho wa pili 9 ule mstari wa 6. Wakorintho wa pili 6 ule aya ya 9 mstari wa 6 na wa 7 pale. Na Bwana anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyoshuhudiwa moyoni mwake.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Toa kama jinsi ambavyo unashuhudiwa moyoni mwako. Anasema si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Je, wewe unatoaje sadaka zako? Kwa huzuni, kwa lazima, kwa manunguniko, ama ni kwa nini? Sadaka yoyote unayoitoa, juu ya kwamba umempa Bwana, juu ya kwamba hujampa mwanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Muda wote unaoutoa juu ya kwamba unautoa muda kwa Bwana, wala usinungunike wala usihuzunike. Nikikupigia simu, mtu wa Mungu, twende mahali tukavune nafsi. Wewe kama ujisikii sema tu mimi siendi. Usije tu ili useme akuja niende kwa sababu katibu amesema. Naongea na watu mahala hapa. Mchungaji akikupigia simu, mwanangu kafanya 1 2 3, nenda kafanye. Kama huwezi mwambia mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe. Mwambie kabisa nimebana. Hichi ni siwezi. Ili nini? Hata ukiamua kwenda, nenda kwa furaha. Ukienda kwa furaha, Mungu atakulipa.
Amina.
Naongea na watu mahala hapa. Usitoe kwa huzuni, usitoe kwa manunguniko. Tambua kwenye sadaka yako, je, unatoaje? Namba nne. Mambo ambayo utakayopaswa kwa ajili ya sadaka yako, usiwe na neno na mtu wakati unatoa sadaka. Naongea na watu mahala hapa. Unapotoa sadaka yako, usiwe na nini? Usiwe na nini? Kama umegombana na mtu, usitoe sadaka, itie mfukoni. Kama umemkasirikia mtu, hiyo sadaka itie mfukoni. Usitoe madhabahuni kwa sababu haitakulipa. Na lengo wewe ndio ulipwe. Sasa kama usipolipwa, baadaye utasema natoa sadaka zangu silipwi. Kumbe wewe mwenyewe ndio una shida moyoni. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 5 ule mstari wa 23. Najaribu kukuwekea hizi kanuni ili ujue, ili sadaka yako ukiitoa iwe ina thamani mbele za Bwana na itakusaidia mbele za Bwana.
Na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Biblia inasema iache hiyo sadaka yako mbele ya madhabahu, uiache uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe hiyo sadaka yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pagumu hapo eh? Kuna mtu mwingine umekuja hapo umekasirika na mume wako, umekasirika na mke wako, umekasirika na jirani yako. Kuna mtu umemweka moyoni unamdai akulipi. Kuna mtu alikutukana juzi, umemweka moyoni. Kuna mtu mwingine hapa asema sitakaa nimsamehe. Ina maana toka uliposema utakaa umsamehe, kama ni mwaka wa 5, siku zote unapotoa sadaka zako hapo, hizo sadaka ziwe kukujibu. Yaani kama uko hapa, kuna mtu msemaji amenifanyia hivi, sitakaa nimsamehe. Toka ulipotoa ile kauli na hujawahi kutubu, hujawahi kuitengua na hujawahi kumwachia. Hata kama umewahi kutoa milioni 10 kwenye madhabahu yote ya Mungu aliye hai, haijawahi kukujibu hiyo sadaka.